Na Kaburu aliyekuwa ananitukana kule Kigoma ni mwenyekiti sasa wa mkoa wa Kigoma. Na yasema haya ili niwaambie kwamba safari ya Ikulu inaanzia hapa ndani ya mkutano huu. Safari ya kwenda Ikulu 2015 inaanzia hapa. Na ili twende salama, lazima twende na kocha mzuri. Usajili umepatikana, wenye viti wa wilaya wapo, wenyekiti wa mikoa wapo, wajumbe wa neki wapo, na mwenyekiti tulisajili vizuri. Marika yote yako humu, mna wazee, mna vijana, mna marika yote, mna jinsia zote. Ule ni usajili. Tuliyekuja kumchagua leo hapa ni kocha. Usajili wa wachezaji tayari, na mimi nataka viongozi wa upinzani walioko hapa wajue kwamba timu ya ushindi ndio hii. Na jana mwenyekiti, tulikuwa tunasajili wachezaji wengine 10 kutoka bara na 10 Zanzibar. Tunakuongozea timu ya ushindi. Wewe sasa utakapokwenda kwenye kamati kuu, sijui kesho, kesho kutwa, utatafuta dawati la ufundi, lakini kocha wewe kwa kuchagua wajumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo narudia kuwaambia wajumbe, wachezaji tayari mpo, tumesajili, na ninyi mmesajili kwenye matawi, kwenye kata, mpaka kwenye mashina. Leo tunamtafuta kocha, na namna ya kumpata kocha ni yule ambaye uliingia naye mkataba. Mheshimiwa Jakaya, tuliingia mkataba kwamba utaongoza chama chetu, katiba yetu hii, ilani yetu ya uchaguzi hii. Taarifa zilizotolewa hapa za serikali zote mbili zinaonyesha kwamba mmefanya vizuri, labda mtu awe na mingine na wewe. Mimi mwenyekiti, nilipokuwa mkuu wa mkoa, ulinikuta pale airport, kaniambia, mzee, nasikia wewe mshabiki wa Simba tena mwenye mkia. Nikakwambia ndio. Sijatoka mpaka leo. Na kule Tanga mimi mzee wa Coast, mzee Makalo yuko pale, mzee wa African Sports. Simba walisajili vizuri, Yanga walisajili vizuri, wakamchagua kocha hovyo, lakini wakaenda wakagundua kwamba wametafuta kocha mbaya. Mimi nawapongeza, si mshabiki wa timu yao, lakini napongeza uongozi wa Yanga chini ya rafiki yangu Yusuf Manji kwa kugundua kwamba walichagua kocha mbaya wakamuondoa, na sasa hivi inawaendesha Simba puta. Ni kwamba walichagua kocha mzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tusifanye makosa. Mimi nilihudhuria mkutano mmoja wa kanisa dayosisi ya kwetu. Mzee, kila kazi nakula, hata mzee wa upako anapewa. CCM oye! Mimi nilihudhuria uchaguzi wa kiongozi wa kanisa wa dayosisi ya kwetu kule kaskazini. CCM oye! Mwenyekiti, tulipoingia katika mkutano ule, tulipewa kalamu, tukapewa makaratasi. Lakini ule msaidizi wa askofu akasema simameni. Tukasimama. Akasema fumbeni macho. Akasema, Bwana, tumekutana katika nyumba hii kuchagua kiongozi wa kanisa, lakini sisi hatumjui mtu mzuri. Mtu mzuri unamjua wewe. Tunakuomba usimame katikati yetu utuchagulie kiongozi wa kanisa. Tunaomba hivi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo mwokozi wetu, amin. Tukapewa karatasi. Tulichagua sisi, Lakini tulipomaliza matangazo yanasema Mungu ametuchagulia kiongozi wa kanisa. Kwa hiyo ninaomba leo Mungu asimame pamoja na sisi kutusaidia kuchagua mwenyekiti wa CCM. Naomba Mwenyezi Mungu atusaidie shetani asipite katika milango ile. Hata mzee wa ubaba anachukua. Tumuombe Mungu wote, kila mtu kwa dini yake, na kusema a'udhu billahi minashaitani rajim. Yule shetani asipenye katika milango ile, asipenye katika kuta hizi, akaingia ndani ya ukumbi huu akatuharibia. Wenye nia ya kupiga makura za maruhani washindwe kwa jina la Yesu. CCM oyee! Tumuombe Mwenyezi Mungu asimame katikati yetu. Sasa kama hela zinakuja narefusha hotuba. CCM oye! Waheshimiwa, huu ni utaratibu wa kawaida. Hata mashehe wanapopokea hela hizi wanasema, na Mama Januari analeta, wanasema nakula jina la Mtume na mimi nakula jina la CCM, hasa baada ya kustaafu. CCM oye! Tumuombe Mungu asimame katikati yetu, atuchagulie mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio rais wetu. Jamani, sasa msiharibu utaratibu, maana nimemwona mzee Mkapa kanuna. Nyi wekeni. Haleluya. CCM oye! Hebu tulieni. Tulieni, msiniharibie mpangilio, maana maneno mengine napewa na Roho Mtakatifu. Samahani. CCM oye! Sasa naomba nimalize kwa kuwaambia ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anapenda sana kuombwa. Lakini Biblia wakati mwingine inasema hata kama mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Mnaomba kwa manufaa yenu. Biblia inaandika mnaomba lakini hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Mnaomba vitu hivi kwa manufaa yenu. Hatumwambii Jakaya awe mwenyekiti kwa manufaa yetu na kwa manufaa ya chama chetu na nchi yetu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawapeni. Leo hatuombi pesa, hatuombi mvua, tunaomba Mungu asimame katikati yetu atupe Jakaya. Mathayo 7, Matthew 7, ombeni na mimi nitawapeni. Ninyi wote hapa huko mlikotoka mmeomba mkapata, tunamwombea mwenzenu mnasema hapana, mna hiana gani? Shekifu umehangaika sana kule Lushoto. Madabida umehangaika sana Dar es Salaam. Kaburu umehangaika sana kule Kigoma. Msukuma umehangaika sana. Mgeje umehangaika na umelia. Na mimi nahangaika, natoka jasho na Mungu anaona kwa ajili ya kula za yule bwana. Na Mungu anapenda watu wanaoomba. Kwa nini muwe na hiana? Kwa nini mpige kura za maruhani?
Unapiga kura za maruhani, mwenyekiti awe nani? Ukisoma ndani ya Biblia Warumi 13, itikeni mamlaka inawazidi nguvu. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Na hawa wamepewa, waliopewa mamlaka wamepewa upanga kwa sababu ni watumishi wa Mungu kwa ajili yenu. Na ndio maana malipa kodi ili waendelee kubaki katika utumishi huu. Leo tunachagua mtumishi wa Mungu, sio mwenyekiti tu wa CCM. Na Qur'ani inasema hivyo hivyo, atiu Allah wa atiu rasuli wa ulil amri minkum. Tunachagua kiongozi atakayesaidia nchi, si mwingine ni yule. Mwisho, Mheshimiwa Jakaya sio malaika, ni binadamu. Mheshimiwa Jakaya yule pale sio malaika, ni binadamu. Ana watoto na wajukuu, waridhiwani wako, sijui wana wa, ukifika wamejaa. Analima mananasi yake na yeye kama sisi, naye ana mang'ombe yake, wakati mwingine anakosa chakula, lazima naye ahangaike. Kwani tumewekeana muda kwamba kuna wakati utapita. Mzee Mkapa, si wako umepita, usingeandaa wale ng'ombe wako. Saa hizi kila unayempigia simu mzee hapokei. CCM oye! Na yeye ni binadamu kama sisi. Tunapokubaliana leo tumpigie kura, msitazame yale madosari yake kama mwanadamu. Mtazame mkataba wake na Chama cha Mapinduzi, ni ilani, ni sera za CCM, ndio mkataba wetu, tumpime kwa hilo. Na jana ametuletea mawaziri hapa, wameeleza. Namshukuru sana rafiki yangu Magufuli. Akasema Kigoda kule kwao hajaona lami, ameiona mwaka huu. Ni kweli. Tusimhukumu kwa matendo ya kibinadamu, tutazame mkataba wetu na yeye. Amefanya hakufanya, amefanya. Na Mwenyezi Bwana Mtume amesema, wama lam yashkuru nasa lam yashkuru Allah. Anayeshindwa kumshukuru mwanadamu atashindwa kumshukuru Mungu. Hatuna namna nzuri ya kumshukuru Mheshimiwa Jakaya. Shukurani yetu kwake ni kuingiza kura za ndio kwenye sanduku lile, ndio shukurani kwa yale aliyokifanyia chama chetu na yale aliyofanyia nchi yetu. Hatuna namna ya kushukuru. Namna ya kumshukuru ni kutia kura za ndio. Labda aliyembeba shetani mgongoni. Hata haya ninayoyasema yatakuwa bure, lakini naomba kurudia, tunamuomba Mwenyezi Mungu asimame pamoja na sisi katika siku ya leo, asimame katikati yetu, wenye nia mbaya washindwe. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atulinde kama alivyomlinda Bwana Mtume pale pangoni. Tunamuomba atupe riziki kama alivyomruzuku Bibi Mariamu alipojifungua. Tunamuomba atuokoe kama alivyomuokoa Nabii Yona kwenye tumbo la chewa. Tunamuomba atuongoze kama alivyomuongoza Nabii Nuhu. Tunamuomba atupe subira na uvumilivu kama alivyomsaidia Nabii Ayubu. Tunaomba Mwenyezi Mungu utuchagulie kiongozi. Naomba kura zenu.
Au